Jemedari, unataka kuzungumza?
Jemedari vipi?
Yes.
Karibu.
Si ndo kazi yetu hapo?
Tunazungumza.
Karibu.
Unataka kusemaje kwani?
Yeah, nataka kuchangia kidogo kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Kwanza nimefurahi namna ambavyo wenzangu wamechangia, lakini pia Ansi hapa ametoka kusema kwamba nani Hamza haijathibitika kwamba hatakuwepo, sio?
Bado.
Na Ahmed tumesikia kwamba anasema kwamba alivyoumia lakini alifika kwenye timu mazoezi amefanya, sio? Maana mazoezi akiwa mchezaji akiwa anafanya mazoezi, sasa tujui mazoezi ya namna gani?
Ndio.
Mazoezi ya gym, mazoezi ya binafsi, mazoezi ya timu. Kama yuko kwenye squad training, maana yake huyo ni mchezaji ambaye anaweza kuwepo kwenye mechi. Na umuhimu kama alivyoelezea Ansi ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye defense line ya Simba kuelekea mechi hii ambayo mimi naungana na wote wanaodhani kwamba Young Africa wana nafasi ya kushinda game ukilinganisha na Simba, kwa maana ya kwamba Simba wanaingia kama underdog. Mimi I second them. Mimi pia naamini kwamba kwenye mchezo huu Simba wanaingia kama underdog na Yanga ndo favorites, sio kwa sababu tu wameshinda mechi tatu walizokutana za mwisho, lakini kwa sababu performance wise Yanga wamekuwa na performance nzuri kwa misimu mitatu mfululizo, na huu ni msimu wa nne wanakwenda wakiwa na performance ya juu compared to Simba. Na Simba wenyewe wanapaswa kulijua hilo na wanalijua kwamba ndani na nje ya nchi Yanga they have been performing better kuliko wao. Na Simba wamejaribu kutengeneza timu ambayo imeleta ushindani kwa kuiangalia kiufundi, wana timu nzuri. Hii haiondoi kwamba mechi ile wanaokwenda kucheza, sisemi kwamba Yanga wanakwenda kushinda, lakini ukiniambia nani unampa nafasi kubwa hata kwa 45 kwa 55 nitawapa Young Africa kwa sababu ya consistency waliokuwa nayo. Wao wana wachezaji wengi waliokaa muda mrefu ukilinganisha na Simba, ingawa nimeona ubora wa Simba umeimarika kulinganisha na msimu uliopita. Sasa ili tuwaweke kwenye level ambayo walikuwa nayo nyuma na wako nayo Yanga sasa hivi, hasa kuna nyakati Simba walikuwa wanaingia kama favorite na Yanga wanakwenda kama underdog, na some matches Yanga wameshinda.
Wanapata.
Kwa mfano mechi ya free kick ambayo ilipigwa na
Bernard Morrison.
Bernard Morrison, Yanga waliingia kama underdog na wakaenda wakashinda game. Pigwa free kick moja tu ikamaliza mchezo, sio? Kwa hiyo naamini pia kwamba kuna mechi ina mpango kazi wake yenyewe kila mechi, lakini tutaka tuzizungumzie timu ipi ni ina nafasi kubwa. Yanga ina nafasi kubwa kuliko Simba, ingawa kwenye mechi lolote linaweza likatoka la tofauti, kwamba Simba wanaweza wakashinda kama anavyojinasibu Ahmed hapo, au wanaweza wakaenda wakapigwa au mechi ikawa sare.
Hamid.
Lakini ukitaka kutoa nafasi, basi mimi ningewapa nafasi kubwa Young Africa compared to Simba, kwa sababu hivi vilabu performance zake sasa hivi zimetofautiana. Yes, mtu wowote aniaminishi kwamba eti Simba baada ya kutoka sare wana performance ndogo, siamini hilo. Wala Yanga kwa kuwa walikuwa wanafunga magoli machache maana yake kwamba wana performance ndogo, no, kwa sababu vilabu pia vinajifunza kutokana na kufungwa au ubora wa timu nyingine, wakatengeneza mpango kazi, na vilabu hivi ni vya ligi kuu, ligi ndio hiyo hiyo, kwa kila klabu ina thamani sawa inapokutana na klabu nyingine ya ligi kuu. Na tukiwa na ligi ambayo Simba tu anashinda, Yanga tu anashinda, will it be pleasing? Hapana, haitakuwa ligi inayofurahisha. Kwa lazima tuwe na ligi ambayo timu zingine pia zinapata matokeo mazuri. Ndio maana tunahitaji HEF iliwahi kuwa inaifunga Yanga mara mbili mfululizo, lakini haikuondoa Yanga kuwa bingwa na wala haikuondoa Yanga kuwa bora.
Okay.
Na lazima tukumbuke hata mechi ya mwisho ya Simba na Yanga, Yanga walishinda lakini kwa shida goli moja kama unakumbuka.
Anashinda. Na pia tukikumbuka nyuma zaidi wakati Simba wanashinda goli 2-0, nayo ilikuwa ni 2-1 2-0.
2-0.
2-0.
2-0 pia Simba hakuwa favorite kwenye ule mchezo.
Yeah.
Yes, aliingia kama underdog kwa sababu
Ni kweli. Aingia na hata wakati anaanza kutandika bao la kwanza watu wanajua litarudi.
litarudi sasa hivi.
Goli ilifungwa dakika ya kwanza na Inonga.
Yeah.
La kona akafunga Inonga, baadaye akaja Kibu Dennis mkandaji.
Na yeye akasema likandamiza.
Sema ile game credit sana kwa Robertinho. Robertinho aliwageuza Bangala na Aucho watoto wadogo. Yani unajua ile game Yanga walipigiwa proper pressing. Yani walipigiwa pressing kweli kweli. Yanga kila ukijaribu kutoka kwenye midfield kusogea mbele zaidi wanapoteza mpira easily. Yani Kibu alikuwa na press kuliko kawaida. Yani ni game ambayo nakumbuka Imeisha, Nabi anazungumza Kiswahili.
Subiri, ngoja, ngoja.
Alipigiwa pressing moja matata sana.
Anyways, tuachane na hayo ambayo tayari ilikuwa imepita japo yana uzito wake. Tuangazie sasa ambayo yanafuata siku ya Jumamosi. Nilikuwa nataka niwataje wachezaji hapa, lakini kwanza kabla sijaenda kwenye hao wachezaji tumwangazie goalkeeper Musa Kamara ambaye bila shaka amecheza dabi moja na alifungwa goli moja na Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Tumeona kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Coastal Union alifanya makosa ambayo alipelekea kuruhusu magoli mawili. Moja kwa moja unamwangalia yeye kwamba kuna makosa ambayo aliyafanya. Je, pengine hayo makosa anaweza akamtoa mchezoni?
Well, sikufurahishwa na performance ya Kamara katika mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Ni performance ambayo yeye mwenyewe anatakiwa kuisahau haraka iwezekanavyo.
Yeah.
Unajua, ukiwa ni sweeper keeper, kuna muda wa kuweza kutoka langoni. Kwa mfano, timu yako inashambulia, ina mpira, right?
Ndio.
Mafullback wote wawili wamesogea mbele na ma center back. Tunasema hapa wamefanya kitu kinaitwa high line. Mpira labda umetoka kwenye defense umesogea mbele zaidi kwenye zoni ya 11 hapa. Umesogea mbele umekuja kwenye zoni ya 14. Kwa bahati mbaya mmepoteza mpira.
Ndio.
Kwa sababu wapinzani wana mawinga ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia nyuma ya mstari wa mabeki. Mpira unapigwa mrefu, maybe kumtafuta winga wa upande wa kushoto. Mpira ukipigwa mrefu kuja kudondoka hapa, wakati winga anaukimbilia, goalkeeper unaweza ukatoka ukasweep ukaja kuintercept ule mpira kabla ya winga hajaufikia. Aidha ukautoa nje au ukaurudisha mbele ulikotoka. Ndio moment ambayo sweeper keeper huwa anacheza kama Pele hapa. Hapa umetoka langoni.
Okay.
Lakini keeper unaweza unaruhusiwa kutoka kwenye 6 yard box wakati kona zimepigwa. Kuna watu wanapiga outswing corner, yani kona ambazo kama zinatoka, sio ambazo zinaingia.
Ndio.
Mara nyingi sana hizi outswing zinakujaga kudondoka kwenye zoni ya 17 hapa, sio kwenye 6 yard box. Kwa hiyo goalkeeper wakati kona imepigwa kwenye hili eneo, unatakiwa kutoka kwenda ku claim cross, kuzidaka kabla hazijadondoka kwenye vichwa vya washambuliaji wakakufunga.
Okay.
Sasa kilichotokea kwa Kamara ni kwamba wapinzani wanashambulia kutokea kwenye hii channel ya kushoto. Yeye ametoka langoni, amesogea, hajaenda kuintercept ule mpira wala hajabaki langoni kwamba ikitokea mtu ameshoot basi awe na uhakika wa kuudaka. Yeye ametoka, yuko kwenye hili eneo, amefungwa magoli.
Ambalo ni eneo hakutakiwa kuwepo.
Hakutakiwa kuwepo, ni makosa, ni makosa makubwa sana. Na ukifanya hivi wachezaji wanakutazama, hata wa timu pinzani wanajenga kitu kichwani kwamba huyu golikipa huwa akae langoni. Kwa muda mwingi unaweza kukuta watu wengi wanaanza kujaribu sasa kupiga kwamba tunaweza tukabahatisha. Hii sio kitu kizuri. Ni golikipa ambaye ana experience, anatakiwa kujua hii ni mechi ya dabi. Hii ni mechi ambayo imebeba furaha ya mashabiki zaidi ya milioni 30. Ni game ambayo hata uwe mzuri vipi, ukizingua watu wanawaza kukuondoa. Haijalishi una kiwango cha namna gani kwenye mechi zilizopita.
Inaweza ikaenda na wewe hii.
Mechi inakuondoa hii. Hii mechi inakuondoa vizuri tu. Ni mechi ambayo kabla hujaingia uwanjani kwanza unatakiwa kumuomba Mungu, yani akusaidie kukupa mechi nzuri. Pili, unatakiwa kuwa makini kwa sekunde utakazokuwa uwanjani. Make sure una concentrate kufanya vitu ambavyo ni halali zaidi, kwa sababu ukizingua watu wanakuondoa. Kwa hiyo nadhani ni goalkeeper mwenye experience, anajua nini faida ya kufanya makosa na hasara. Nadhani atajaribu kufanya homework yake vizuri, hawezi kurudia kufanya makosa aliyofanya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.